Akili nzuri, akili nzuri, akili nzuri ni akili inayobadilika. Kwenye maisha lazima ukubali kuwa kinyonga sometimes kwenye kutafuta riski. Unabadilika. So nakremishwa jambo hilo hilo, niliambiwa. Uliambiwa na nani? Badilika, kuwa kinyonga, kwamba nimefanya hii kazi, mbona hainipi matunda hii? Mbona hainipi matunda? Acha. Sio mama huyo kwamba ni mmoja. Acha, geuka, angalia fursa nyingine. Jambo lisilokuwa na matokeo usiling'ang'anie. Using'ang'anie jambo lisilokuwa na matokeo, using'ang'anie. Angalia jambo lenye matokeo. Na kuna fursa zenye njia ndefu na kuna fursa zenye njia fupi. So mwakani fanya mambo mawili. Fanya fursa yenye njia ndefu, alafu fanya fursa yenye njia fupi nyingi. Hasa hizi zenye fursa ya njia fupi ndo unageuka geuka sasa. Unageuka geuka. Ila zenye njia ndefu unaziacha hivyo hivyo na njia yake ndefu. Kwa mfano, unajenga gorofa, unataka liishe ndani ya wiki 2. Engineer mwenyewe atavua nguo anyoshe mikono juu kwa sababu hajawahi kujenga gorofa wiki 2. Njia ndefu ni malengo marefu. Malengo ya mkakati, mkakati maalum. Njia fupi ni zile milioni 100, milioni 50, milioni 20, milioni 10, milioni 5. Ya, naenda vizuri hizo. Unakwenda unanunua kuku, unasambaza. Unakwenda unanunua mbao, unauza. Sio unapanda mbao. Kupanda mbao ni nini? Ni njia ndefu. Unakwenda unanunua matunda, unauza. Sio unaingia shambani. Kuingia shambani ni njia ndefu yenye maamuzi mawili, aidha upate, aidha ukose. Na kama una mtaji mdogo unalima nini? Kama una mtaji mdogo nunua matunda, nunua bidhaa. Sawa? Ukiwa na mtaji mdogo usiingie kwenye kilimo. Kilimo ni kamari.